Harakati za Bongo.
Pesa huna, gari huna, na sura nzuri huna, watoto wazuri utawaita shemeji. Pesa hunaga, gari huna, na sura ya baba, watoto wazuri utawaita oyo oyo oyo. E bwana, kapiteni na Bongo Flava Tanzania, au sio bwana? Harakati za Bongo, Bongo na harakati zake, mpango
Harakati za Bongo.
Okay, tulikuwa tunapiga story hapa, ukaniulizia Spack yuko wapi. Wewe na Spack mna muda gani hamjawasiliana?
miaka.
Miaka. Ina maana gani?
Yani kuonana, kuwasiliana.
Kuwasiliana, kuonana, vyote.
Kuwasiliana kama na miaka 2 au mwaka mmoja, kwa sababu ananipigia simu, wewe ndugu yangu, kuna show sasa unataka kutaka hivi, kwa tunafika bei, lakini kuonana hivi sura kwa sura hivi, ai ai ai, na miaka kama 10 nafikiri.
Namba yake una?
Kichwani 35 70 13 0713 0713 35 70 13. Namba yake ninayo na haiwezi kunitoka kwa sababu kipindi kile tulikuwa tunawasiliana, kipindi kile na hajabadilisha namba mpaka leo, namba yake ile tangu 2010 tunajuana mpaka leo ni ile ile.
Mpaka leo.
Kwa hiyo ninayo kichwani, lakini sijawahi kuonana naye miaka 10 au 12 face to face hivi sijawahi. Simu zinaita.
Na Chid Benz?
Chid Benz mara mwisho nimeonana naye kama miezi 5 6 hivi. Alikuja pale studio kwangu tukafanya nyimbo mimi na yeye, ila nyimbo tuliwasema sana watu. Tukaona nyimbo isitoke.
Mnasema watu kwa maana hivi yani.
Ubaya tu, mtu kaniuzi na ndio sikio tumesema.
Wasanii
Wasanii, viongozi, wasanii, mtu wote ambaye kesha kunizingua katika maisha yangu ya muziki. Tumetaja hadi majina. Sasa tumeona sio tabu, sisi tukalogwa bure.
Kongoma itatoka au watu waisahau kabisa?
Chid Benz anayo na wasiwasi yule jamaa. Anaweza akaitoa, lakini mimi bwana akiitoa bahati mbaya naomba radhi watu wote niliowakosea. Niliowataja humo. Sijamaanisha.
Okay, Chidi ni mtu ambaye alisema umepitia mikononi mwake pale La Familia na vitu vingine kama hivyo, lakini pia ni msanii ambaye ulifanya naye kazi ya kwanza ya Neila na ikafanya vizuri sana kwa wakati ule. Lakini sasa hivi amekuwa na tatizo yake fulani hivi mengi, jamii nzima inaelewa na kila kitu. Wewe ulivyokutana naye ni kitu gani ambacho mlizungumza?
Yaani yule mtu mzima. Na kuna vitu vingine vya appreciate, yani akubaliana navyo kama hiki kitu sio kizuri tukiache. Kwa hiyo simsupport kitu ambacho anakifanya, kile ambacho anakifanya nje ya music. Lakini bado still naamini mwanamuziki mkali kubwa, na kwenye nyimbo tukazungumzia. Yaani kwenye nyimbo tukazungumzia, wewe mbona msanii mkali, mbona kuna watu huko wanapoa support hao, mbona hao hawakuwezi, mbona hivyo wewe hivyo. Sijui kuna mshikaji wake mmoja hivi. Kwa hiyo hizo ni point kwamba wewe mkali, why? Sikusikii, why? Mpaka nafikiri unawasikia, mpaka nasikia wewe sikusikii. Kwa hiyo hiyo ndio point. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba tuko tunaongelea kwamba wewe mtu msanii mkali, kwa nini? Kwa hiyo ndio mada kubwa mimi nikutana na Chid Benz tuna discuss. Lakini nimegundua kwamba nikidiscuss naye naweza ka si discuss naye yeye.
Wa discuss na vitu vingi. Maana hafanyi kazi.
Kwa sababu vitu ambavyo tuna discuss ni vitu ambavyo vya kumfanya yeye awe aachane na vitu ambavyo anahisi watu sio sahihi au yeye anahisi sio sahihi kwenda kwenye vitu sahihi. Sasa kuna mtu mnaongea swala moja na amfiki katika mwafaka. Ndio maana mtu unakuwa
Chid Benz ni mwathirika wa madawa ya kulevya na pengine aliingia kwa sababu ya stress za muziki na vitu vingine kama hivyo. Wewe tangu uingie muziki una vitu vingi sana. Tangu uingie kwenye muziki ni kitu gani ambacho ulikifanya afu unakijutia kuingia kwenye muziki?
mie kitu ambacho najuta kufanya muziki ni usumbufu wa bebes. Usumbufu umekuwa mwingi.
Sura ya mama.
Wanangu sura mama hii dadeki. Babake baba mkubwa mjue? Babake baba mkubwa ndo sura yake mimi. Yaani kitu kikubwa ndo iko yani, lakini muda mwingine usiwezi kujilaumu sana kwa sababu ndo naona najigundua kwamba sura kweli ya mama, alafu nikimba zile nyimbo zangu za zamani kwa namlilia mtu, sasa wanahisi mimi na kila siku natendwa tu. Sitendwi jamani.
Wanakuonea huruma.
Huruma sasa wanataka wanifariji.
Wanataka kupe mapenzi.
Kufarijiwa jamani sitaki.
Yeah, kwa hiyo huo usumbufu huo ndio kitu kikubwa ambacho najutia.
Tofauti na hiyo hakuna.
Tofauti na hiyo hamna. Ni muziki, ni kama kazi zingine, kuna majungu, kuna fitna, kuna vitu vingi kwa muziki ambavyo kama mwanaume atakao uwe strong, hata mwanamke pia atakao upambane. Kitu ambacho unahisi kabisa hapa naonewa, vumilia, pambana, jua how to solve. Una solve, unaendelea na tatizo. Mimi ndio maana tangu 2006 mpaka sasa hivi 2010 na ngapi na 19 bado ni msanii ambaye anahitajika. Ni msanii ambaye ngoma zinatoka, watu wana appreciate hivyo yani, kwa sababu siruhusu kitu kingine ambacho nahisi kama kitu kitaniharibia kukipa nafasi katika maisha yangu. No.